Ninawaambia rafiki zangu kule Ulaya,
I'm telling my friends in Europe,
kama mnataka kukwepa kuteseka kwa ajili ya imani,
if you want to escape to be tortured because of faith, this is your time.
huu ni wakati wenu. Maana sasa sheria imetaka usiseme ubaya juu ya ushoga.
Because now the law does not want you to denounce gays.
Yaani ukisema hiyo unapelekwa mahakamani.
When you denounce them, you are going to be taken to court.
Nikawaambia sasa ndio wakati wa kusimama imara,
And I was telling them now it is the time to stand firm, to stand for the faith, to die for the faith,
kuisimamia imani, kuifia imani, kuonyesha kwamba jambo hilo sisi hatuko tayari kulisikiliza.
to show that that thing we are not ready to do.
Kama itatugharimu maisha yetu, basi itugharimu maisha yetu.
If it's going to cost our lives, then let it cost our lives.
Huu ni wakati wa kanisa la Ulaya, niliwaambia mkubali kuteseka kwa ajili ya imani.
This is the time, and I was telling them you should agree to be tortured because of faith.
Lakini mkitaka kukaa mahali pa starehe kwenye comfortable zone peke yake,
But if you want to stay in your comfort zone,
mnakwenda kumalizika kabisa.
you are going to be destroyed completely.
Maana kuna pressure kubwa kutoka katikati ya jamii.
Because there is a high pressure from the society.
Sisi ni taifa lake Mungu duniani.
We are the nation of God in this world.
Kuna mmoja anayetawala maisha yetu.
There is one who is ruling our lives.
Kwa hiyo kuishi kwetu hapa duniani ni kwa kumpendeza yeye na maagizo yake.
So the way we are living in this world is by pleasing Him.